Kwa jina naitwa Valentine Kiage, ninafanya kazi katika ofisi ya kuendeleza kilimo hai Tanzania, yani Tanzania Organic Agriculture Movement. Kiujumla tuna mifumo ya aina mbili katika kuhakikisha mazao ya kilimo hai yanakuwa katika ubora wake. Kuna mfumo ambao unahusisha third party, ambao kimsingi sio rafiki sana kwa mkulima wa kawaida. Kwa hiyo huo third party unahusisha zaidi makampuni na wale wakulima ambao wapo kwenye large scale. Mfumo ambao uko rafiki kwa wakulima wa kawaida ndio huo tunaoita mfumo shirikishi wa udhamini na udhibiti wa mazao yatokanayo na kilimo hai. Kwa nini mfumo huu tunauita shirikishi? Ni kwa sababu ni mfumo ambao unawashirikisha wadau wote wa kilimo hai, na mfumo huu umejikita katika misingi kadhaa, ikiwa ni pamoja na ushirikishwaji, yani wanaohusika na huo mfumo lazima washirikishwe katika ngazi zote. Na msingi mwingine ni kwamba kuwe na uwazi, kwa sababu ni mfumo ambao utabeba kikundi kizima na sio mtu mmoja mmoja, kwa hiyo lazima kuwe na uwazi. Lakini pia kujengeana uwezo ni msingi mmojawapo, kwamba wale waliomo kwenye mfumo shirikishi lazima wajengewe uwezo. Msingi mwingine ni utunzaji wa kumbukumbu. Hii inajazilizia kwenye uwazi kwamba kama ili uwe mwazi basi lazima utunze kumbukumbu na uweze kushirikisha wenzako. Lakini yote kwa yote, msingi mwingine ni usimamizi, kwamba lazima hawa watu waliopo kwenye mfumo shirikishi waweze kusimamiana ili kutunza ule ubora. Msingi mwingine ni kupeana taarifa, kwamba wanaohusika kwenye mfumo ni lazima wapeane taarifa katika vikao na vitu vingine vyote ili kuendelea kulinda ubora wa mazao wanaozalisha. Kuna faida gani ya huu mfumo wa mfumo shirikishi? Faida ya kwanza ni kujenga mahusiano kati ya mzalishaji na mlaji, kwamba hao wote wanakuwa wamehusishwa na kwa hivyo kuna kujenga uaminifu. Hakuna wasiwasi kwamba ili zao labda linatokana na kilimo tofauti na kilimo hai. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida nyingine ni mfumo ambao unahamasisha kilimo hai katika ngazi ya jamii. Faida nyingine ni kwamba fursa ya soko ni kubwa, kwa maana ya ndani ya nchi, lakini pia katika Afrika Mashariki, kwa sababu mfumo huu ukisha pata ile leseni unaruhusiwa kutumia nembo hii au kuuza zao lako ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki. Hiyo ni faida nyingine. Lakini pia ni mfumo ambao uko wazi kwa kila mdau. Kwa hiyo kila mtu anaamini kile ambacho ana kila au kuzalisha. Lakini yote kwa yote ni mfumo huu ni hauna gharama kubwa, kwa sababu kikundi kinakuwa na leseni moja. Kwa hiyo mkulima yote ambaye yuko ndani ya kikundi atatumia license au cheti ambacho kiko kwenye ngazi ya kikundi.
Masoko ya bidhaa za kilimo hai hazina tatizo, hususan kama kuanzia mwaka jana 2019 tunalo duka la kuuzia mazao ya kilimo hai. Kwa vile ukilima unayavuna unapeleka huko dukani yanauzika.
Katika duka letu tunashughulika na kuuza mazao ya bidhaa ya kilimo hai. Ni bidhaa ambazo zinakuzwa na kulimwa bila kutumia kemikali wala madawa kutoka viwandani. Tuna utaratibu wa kukusanya bidhaa zetu kutoka kwenye vikundi. Jinsi tunavyofanya masoko kwa upande wetu sisi, tunaandaa fomu kwa wale waliozalisha wakulima wetu. Zile fomu zinajazwa kwa mkulima mmoja mmoja kuonesha ni nini alicholima na anatarajia kuvuna kwa wakati gani. Tunamwandalia soko kutokana na bidhaa alionayo na matarajio yanachoenda kukivuna. Tuna utaratibu mkulima anapokuwa amefikisha zao lake kwa kipindi cha kuuzwa, Nikimaanisha kwa wakati wa mavuno tuna utaratibu wa kupigiwa simu na wale wakulima. Kutoka wakulima hao tuna wajumbe wa masoko ambao wenyewe wanashughulika na kutangaza biashara zao kutoka kwenye vikundi, katika ngazi ya vikundi. Wale watu wa masoko katika ngazi ya vikundi, endapo wanapata taarifa ya bidhaa kutoka kwa wakulima wao, wanatumia njia ya simu kutupigia, kututaarifu kwamba kuna bidhaa aina fulani ambayo iko tayari. Sisi tunajua, tunamwandalia soko, anataarifu wiki moja kabla kwamba kuna bidhaa fulani itavunwa wiki fulani. Kwa hiyo tunamwandalia soko mapema kabla ya kipindi cha kuvuna kufika. Jamii kiujumla imeshaelimika na imeshajua nini maana ya kilimo hai. Kwa hiyo upande wa mazao yetu katika soko hayana shida. Tuna demand ambayo iko vizuri. Katika upande wa mauzo tunakuwa tuna rekodi mzigo ambao unaingia na mzigo ambao umeshauzwa. Kwa hiyo utaratibu mpya ambao tumeanza nao mwaka huu ni tunanunua bidhaa kesh. Mkulima anakuwa na kiasi fulani cha bidhaa, anatutaarifu nina bidhaa zangu, labda nina karanga zangu gunia 2, nina ndizi zangu, nina machungwa yangu. Mfumo ambao unaenda kutumika pale ni kununua zile bidhaa. Kwa hiyo tunamlipa, tunachukua bidhaa in cash.
Masoko ya kilimo hai mimi kwa sasa hivi sioni shida, kwa sababu wateja wengi wa kilimo hai na mazao ya kilimo hai wanapatikana sasa hivi. Na mtu baada ya kupata elimu kwamba ukila mazao ya kilimo hai afya yako inaboreka vizuri, huwi na matatizo kiafya. Kwa hiyo sasa hivi swala la soko mimi naona kwangu hamna tatizo, kwa sababu wengi sasa hivi wameshaelimika.
Shughuli ninazofanya kama mjumbe wa kamati ya masoko ya kilimo hai ni kwanza kutafuta soko ya bidhaa ambazo zinakuja sokoni, na pia kutafuta wateja na kuangalia bidhaa zipi zinahitajika kwa sasa na lina soko la aina gani kwa sasa. Uratibu wa shughuli hizi, tuna grupu la WhatsApp la Kilimo Hai ambalo linatusaidia kuratibu shughuli zetu, kwamba tunapopata soko la bidhaa fulani tunatoa taarifa kwenye grupu letu. Kwa hiyo wajumbe ambao tunatumia simu kuangalia bidhaa ambazo zipo sokoni kwa sasa wanajua kwamba dukani zinahitajika bidhaa fulani, na wajumbe wa kamati ya masoko wanatoa taarifa kwa wakulima kwamba kwa sasa kuna bidhaa inatakiwa kwa wingi wa kiasi fulani na bei kiasi fulani. Kwa hiyo inaturahisishia kwenye grupu la WhatsApp kuangalia kufanya taratibu zetu za utafutaji wa masoko.
Kupitia hili duka tuna mfumo mnyororo wa thamani wa mpaka mkulima kufikisha bidhaa zake hapa na hapa kufika kwa mteja. Tuna wajumbe wa masoko ambao wao wanakuwa kama njia ya kutuunganisha sisi pamoja na wakulima. Kwa hiyo wao wanatoa taarifa kwa mkulima juu ya bidhaa ambayo inahitajika dukani. Mkulima analeta bidhaa yake hapa dukani. Then baada ya hapo sisi kama wajumbe kwa kushirikiana na wajumbe wa masoko ambao wapo kwenye vikundi tunatafuta masoko mbalimbali, ndipo tunamuunganisha mkulima ili apate kuuza bidhaa zake kwa wauzaji mbalimbali. Kabla ya msimu kuanza, sisi kama maafisa masoko huwa tunafanya tafiti mbalimbali za zao gani ambalo lipo kwenye soko kwa msimu husika, ili kuepusha mkulima kukaa na bidhaa ambayo haina soko. Kwa hiyo tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zinalenga soko za ugani ndio lina kipaumbele kwa mwaka huu. Kwa baada ya hapo tunatoa taarifa kwa vikundi vyetu kwa ajili ya kulima hilo zao.
Masoko ya bidhaa kilimo hai yako wazi, watu wengi wanahitaji. Mimi mwenyewe hapa Dar es Salaam pale kule Masaki kuna mama mmoja anaitwa Jessica, yule ananiagizaga bidhaa kama hizo na watu mmoja mmoja, watu wengi. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho napata pesa mara kwa mara, na kitu kizuri ni kwamba uangalie kwamba ni wahitaji wanahitaji Kwa wakati gani na kwa haraka haraka, ili uangalie kwamba wewe unaweza ukapata fedha. Lakini kwa mimi hapa sasa hivi hapa wahitaji ni wengi, wanahitaji bidhaa hizi kwa ajili ya kutunza afya zao. Kwa hiyo napata pesa.
Hii sasa tuna kitengo cha masoko ambacho kazi yake ni kuwalinki wakulima wa kilimo hai na masoko ya kilimo hai pia. Kwa hiyo tuna wakulima ambao ni wa mboga mboga na matunda wapatao takriban wakulima 600 kwenye vikundi vinavyozidi 20. Kwa wakulima hao kila siku ya wiki wanakuwa na utaratibu ambao wanaleta vitu hapa dukani kwa ajili ya sisi kuuza. Ila pia tuna wakulima ambao wanalima mazao ya nafaka na mazao ya viungo pia. Kwa hiyo kwa mazao ya nafaka na viungo wananao kwa msimu na kuya process na kuanza kuuza dukani kwetu hapa. Pia vitu vyetu tunasambaza kwa wakulima wateja waliopo Morogoro, lakini pia huwa tunauza kwenye baadhi ya supermarket kwa Dar es Salaam na Morogoro pia.